Wakati ule Yesu anamwita Lazaro kutoka kaburini kwamba Lazaro, njoo nje. Lazaro alikuwa amesha kufa na alikuwa na siku 4 kaburini. Na wakati huo akiwa na siku 4 kaburini, kwa desturi ya Wayahudi wa wakati huo ilikuwa mtu akisha kufa wanaamini kwamba akikaa kuanzia siku 3 kuna uwezekano roho yake ikawa bado iko hewani, kwa hiyo itamrudia, anaweza akafufuka. Kwa sababu ya Yesu kuchelewa kwenda kufanya muujiza kwa Lazaro, ilikuwa anasubiri zifike siku at least zipite zile siku 3 za matazamio ambazo wale Wayahudi walikuwa wamezoea kusema, ilikuwa ni desturi kwao kwamba huenda mtu ndani ya siku 3 akifariki anaweza akafufuka kwa sababu roho yake inakuwa bado haijauacha mwili kisawasawa. Kwa hiyo Yesu alisubiri zikapita siku 4 ndiyo akaenda kufanya muujiza kwa Lazaro ili kusudi aweze kukinzana na desturi ya Kiyahudi, na wale Wayahudi wakimwona Lazaro amefufuka wasiseme ni kwa sababu pengine ya zile siku 3 au grace period ya siku 3 ambazo zilikuwa zinaweza zikatokea pengine yule mtu akafufuka ndani ya hizo siku. Kwa hiyo Yesu alienda kufanya muujiza kwa kuchelewa, akaenda siku ya 4 ili kusudi wale watu wasiwe na kisingizio kwamba huu muujiza umetoka kwa Mungu au umetokana na kawaida yao walioizoea. Sasa Yesu ameenda kumuita Lazaro akiwa amekufa, ana siku 4, ameoza, ananuka. Kuna mambo nataka tujifunze leo kwa habari ya namna ya kufanya matendo ya kiimani ili yaweze kuleta matokeo katika maisha yako. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 39 na kuendelea, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kuwa ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Yesu anapokupatia maelekezo ufanye kitu fulani, hata kama wewe unaona mazingira yako yanakataa, usijifanye wewe unajua kuliko Yesu, wewe fanya. Kuna mahali Yesu aliwakuta kina Petro wanavua samaki, akawaambia tupa nyavu zako. Wakaanza kumwambia, Bwana, tumefanya hii kazi ya kuchosha usiku kucha, tumevua hapa, tumetumbukiza nyavu zetu mahali hapa, lakini hatujapata kitu. Akasema, lakini kwa neno lako, kwa neno lako tutafanya tena. Na ndipo ambapo walipotumbukiza nyavu zao baharini wakapata samaki wengi sana. Yesu anapokupatia maelekezo ni majibu ya maombi yako. Kwa hiyo hata kama maelekezo ambayo Yesu amekupatia yanakinzana na mazingira yako ulionayo kwa wakati huo, isikupe sababu ya wewe kuanza kujitetea kupingana na muujiza ambao Mungu anataka kuufanya katika maisha yako. Wakati Yesu anamwambia Maria, anamwambia Martha na wale ndugu wa Lazaro kwamba waliondoe jiwe katika kaburi la Lazaro, Martha alitaka kujichanganya, akaanza kusema, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu anajua kwamba ni maiti siku 4. Yesu anajua kwamba jambo lako limekuwa maiti kwa muda wa kutosha. Yesu anajua kwamba jambo lako linalokusumbua limekuwa katika critical position. Yesu anajua kwamba ugonjwa ulionao ni ugonjwa uliotangaziwa kwamba ni wa mauti. Anajua medical report yako, aina ya ugonjwa unaoumwa sio rahisi kupona kwa namna ya kawaida. Anaposema bado mwamini Mungu anaweza kukuponya, hataki uhusianishe medical report za kidaktari pamoja na taarifa za Mungu za maelekezo ya kitu gani anaenda kufanya. Akisema atakuponya ugonjwa wako, hata kama medical report inaonyesha ugonjwa wako sio wa kupona, yeye atakuponya katika jina la Yesu. Nataka mmoja aanze kumwamini Mungu hata katika nyakati ngumu anazozipitia. Nataka mtu aanze kumwamini Mungu hata katika hali ngumu anazozipitia. Mwamini Mungu kwamba anaweza kufanya hata katika nyakati ngumu ambazo unazipitia. Yesu anamwambia ondoeni jiwe kaburini. Martha anaanza visingizio. Huyu sasa ananuka, ana siku 4 sasa. Why are you not obeying the voice of the Lord? Kwa nini usisikilize na kusikiliza na kuamini neno la Mungu? Ndicho Yesu anachomuuliza Martha hapa. Okay, mstari wa 41. Yes, nilikuwa natafuta huu mstari wa 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Walipoliondoa lile jiwe, ndio Yesu akainua macho yake akasema, Baba, Na kushukuru kwa kuwa umenisikia. Akaomba. Alipomaliza kuomba, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti. Huyu ni Yesu, akalia kwa sauti kuu, akaita Lazaro njoo huku nje. Kwa sauti kuu akaita Lazaro njoo huku nje. Anamwita mtu aliyekufa atoke nje. Anamwita mtu ambaye yuko kaburini kwa muda wa yani ameisha kufa, ana siku 4 sasa, ameanza kunuka, anamwambia toka, kana kwamba ni mtu ambaye yuko hai. Yawezekana wewe hali yako unaiona ni mbaya sana, lakini Yesu akikuangalia anakuta bado uko hai. Yawezekana wewe ndoa yako unaiona iko katika hali ya taabani, iko katika hali ya kufa, lakini Yesu akiangalia anaona bado kuna matumaini. Yawezekana hali ya ugonjwa wako wewe unaona kwamba hakuna uwezekano unaweza kupona, lakini Yesu akikuangalia anaona wewe una uwezekano wa kupona kabisa, unaweza kupona wewe bado sana, unaweza ukapona. Yawezekana kwenye eneo lako la hitaji la moyo wako unakuta kama umechelewa sana, lakini Mungu akikuangalia anaona bado una probability ya kutoboa katika hali hiyo hiyo ulionayo. Nataka nikutie moyo mpendwa, Yesu siku ya leo anakuita tena, toka nje. Anakuita tena, kutana na opportunity yako. Anakuita tena, kutana na ajira yako. Anakuita tena, kutana na muujiza wako. Anakuita tena, kutana na uponyaji wako. Anakuita tena, kutana na uzima wako katika jina la Yesu. Angalia sasa, Lazaro anaitwa kutoka kaburini akiwa amefungwa sanda mikononi na miguuni, alafu amefungwa leso usoni. Baada tu ya kusikia sauti ya Mungu ikimuita Lazaro njoo huku nje. Imagine Lazaro anasikia sauti ya Mungu wakati huo amekufa. Tunajua kibiolojia mtu akisha kufa, kisayansi mtu akifa, mifumo ya fahamu huwa inaacha kufanya kazi na mifumo yote ya mwili huwa inaacha kufanya kazi. Sasa Lazaro amekufa, alafu Yesu anamuita mtu aliyekufa ambaye kwa akili ya kawaida hawezi kusikia sauti, lakini Yesu anamuita, anamwambia toka. Kwa nini Yesu alimuita mtu aliyekufa? Ni kwa sababu kibinadamu unapokufa kiroho haimaanishi umekufa. Kibinadamu unapokufa kiroho unakuwa uko hai. Yawezekana kuna mambo ambayo kwa akili ya kibinadamu unayaona yamekufa, lakini Mungu akiyatazama kiroho anakuta bado kuna uhai. Na ndio maana Mungu anatumia lugha ya rohoni ya kumuita Lazaro aliyekufa. Sikiliza, kuna eneo ambalo Mungu anataka kukufanyia muujiza, lakini ni mpaka uanze kuamini kwenda na Mungu anavyotaka. Ni kama vile unavyotaka kuanza kuzama kwenye maji. Upepo unapokuwa unakuja, unapojaribu kujipambania mwenyewe ndio utazidi kuzama. Hebu acha upepo na maji yenyewe yakuchukue yenyewe, yakupeleke yanakotaka. Acha spiritual law iweze kutake place. Acha muujiza wa Mungu uweze kutokea katika mazingira ya rohoni katika jina la Yesu. This is deep. Kwa hiyo Yesu anamuita Lazaro ambaye kimsingi hamsikii kwa masikio ya kawaida kwa sababu ameshakufa. Nataka nikwambie, uponyaji wako huwa unaanzia rohoni. Uponyaji wako hauanzii mwilini. Na ndio maana Yesu alikuwa anamuita Lazaro aliyekufa, alimuita kwa sauti ya rohoni. Watu walikuwa wanashangaa Yesu anapomwambia Lazaro toka nje, wakati Lazaro mifumo ya fahamu hawezi kusikia sauti ya mwanadamu ya kawaida, lakini sauti za rohoni zina uwezo wa kusikiwa na Lazaro aliyekufa. Wewe jambo lako limekufa, ili liweze kuwa retrieved, ili liweze kufufuliwa, linahitaji sauti ya rohoni, sauti ya mamlaka ya rohoni. Sauti ya rohoni ina mamlaka ya kufufua kitu kilichomezwa rohoni kikaja mwilini. Sauti ya mamlaka ya rohoni ina uwezo wa kukitoa kitu kilichokufa rohoni kikaja mwilini. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama umeanza kudaka katika jina la Yesu. Sasa angalia, Lazaro anaanza kutoka kaburini, amefungwa sanda. Pamoja na kufungwa sanda mikononi na miguuni, maana yake kwa lugha nyingine ni kama vile mtu, unajua mtu akifa akifungwa sanda anaviringishwa, kwa hiyo uwezo wa kutembea pia maana yake unakuwa haupo. Lakini Lazaro kwa sababu ameitwa kwa sauti ya rohoni, anatoka akiwa na sanda, anaweza kutembea hivyo hivyo na sanda, anaweza kutembea sanda imefungwa mikononi na miguuni pake. Biblia inasema na leso ilikuwa imefungwa usoni pake. Mtu akifa anafunikwa mpaka usoni, na leso lake hivyo hivyo, kwa sababu ana uwezo wa kulifungua leso lake, akatoka na leso limefunikwa uso. Kwa lugha nyingine alikuwa haoni yanakokwenda, lakini kwa sababu sauti iliyomuita ni sauti ya rohoni, the Bible says akatoka akaenda mpaka pale ambapo Yesu na wale watu walikuwa wamesimama. Angalia Yesu anachosema, Mfungueni, mwache aende zake. That's the final word. Yaani ameshatoka, muujiza umeshafanyika, uzima umeshapatikana, ameshakuwa hai. Jambo la mwisho ndio kumfungua sasa aende zake. Anatuambia nini? Anataka kukwambia kwamba Mungu hategemei mazingira ya nje ili akutendee wewe muujiza. Mungu ana njia zake za rohoni za kufanya mambo. Unayoyaona yameshindikana kwa namna ya kibinadamu, kwa Mungu yanawezekana. Unayoyaona hayawezekaniki kwa akili zako za kibinadamu, kwa Mungu yanawezekana. Lazaro alikuwa amekufa siku 4 ananuka, lakini pamoja na hilo kuna miujiza mingi ilifanyika. Muujiza wa kwanza ni wa Lazaro ambaye ana siku 4 kuweza kusikia sauti ya Mungu wakati amekufa. Hii inatuambia nini? Sauti ya rohoni ina uwezo wa kupenya kwenye vitu vilivyokufa. Sauti ya rohoni ina uwezo wa kupenya kwenye vitu vilivyokufa mwilini. Sauti ya rohoni ina uwezo wa kupenya kwenye vitu vyako vilivyokufa. Hebu vitamkie vitu vyako vilivyokufa sasa kwa jina la Yesu. Vitamkie sasa katika jina la Yesu. Tamka kwa habari ya vitu vyako vilivyokufa, kwa sababu vitu vilivyokufa vina uwezo wa kusikia sauti ya Mungu ya rohoni. Vitu vilivyokufa vina uwezo wa kusikia sauti ya rohoni. Speak in the name of Jesus. Tamka sasa kwa habari ya vitu vyako vya rohoni ambavyo unahisi vimekufa, vitamkie, vitasikia kwa jina la Yesu. Kama Mungu aliweza kumuita Lazaro aliyekufa, akaisikia sauti akiwa kule kule sehemu ya kufa, na akaanza kutoka akiwa amefungwa sanda mikononi na miguuni, ana uwezo wa kufufua kitu chako kilichokufa katika jina la Yesu. Leo ni siku yako ya kufufuka, ni siku yako ya kufufuliwa, ni siku yako ya kufufua vitu vyote vilivyokufa kwa jina la Yesu. Ninaviita kutoka katika eneo la kifo kwa jina la Yesu. Ninaita ndoa ambayo imekufa sasa katika jina la Yesu. Ninaita hali ya afya iliyoteketea, iliyoisha kwa jina la Yesu ikurejee sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaita kwa sababu ina uwezo wa kusikia sauti yangu ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza huo katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Siku yako imebarikiwa. Jambo lolote lililokufa halijafa. Jambo lolote lililokufa halijafa. Rohoni liko hai, lina uwezo wa kusikia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Chavala. Karibu sana na Mungu akubariki. Unaweza ukasubscribe hii channel kwa ajili ya mafundisho mengine ya neno la Mungu. Kwa maombi na maombezi nitafute kwa namba ya simu 0621 029 725. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.